I found love in you.
Sikiliza nikwambie kwamba kinachoponza watu wengi sana katika mahusiano ni kauli, lugha tunazozitumia, maneno ambayo tunayotumia. Ulimi wetu ndio huwa unatuponza sana katika kusababisha mahusiano mengi kujikuta kwamba yanafika tamati. Inawezekana kuna vitu unavizungumza wewe binafsi unaona kwamba upo sahihi, lakini kumbe vile vitu vinakwenda kuwa na athari kubwa sana, au yale maneno yanaenda kumkwaza sana yule mpenzi wako. Mwisho siku ndio hivyo tena, unashangaa tu mtu amebadilika, unadhani labda amebadilika tu ghafla imetokea, kumbe kuna siku kuna neno uliwahi kuzungumza, neno lile likamkwaza sana, akaamua kufanya maamuzi mengine. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, leo sasa tutapata fursa ya kwenda kujifunza maneno ambayo wewe mtoto wa kike hupaswi kabisa kumtamkia mpenzi wako, labda ni mume wako au boyfriend wako. Maneno haya jitahidi sana yakae mbali na ulimi wako, kwa sababu laiti kama utayatumia basi yatakwenda kuleta madhara makubwa sana. Sawa damu yangu eh? Mi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiza moja kwa moja kupitia radio ya Nisua FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana. Lakini kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Anyway, karibu.
I love you, I love you, I do. This is why I love you. This is why I.
Maneno tu yale ambayo unayatamka yanaweza yakamkimbiza mtu. Maneno tu yanaweza yakakufanya kwamba yakamfanya mpenzi wako akakushusha vyeo, akamwona mtu mwingine ana thamani au mtu mwingine akaona anamjali zaidi kuliko wewe. Ndipo hapo ambapo mahusiano yanavunjika. Sawa eh? Yule mtu, yule mwanamke ambaye anajua namna ya kuzungumza vizuri na mwanaume ndio mwanamke ambaye anakuwa anapendwa zaidi kuliko yule ambaye anaropoka ropoka au anatoa kauli ambazo zinakwaza. Sasa inawezekana hizi kauli ulikuwa uzijui, lakini leo basi imekuwa ni bahati na kwenda kukufahamisha hapa maneno ambayo inatakiwa uyaepuke kabisa. Kauli ya kwanza ambayo inatakiwa uiepuke ni kusema kwamba namchukia ex wangu, namchukia mpenzi wangu wa zamani. Hii kauli unaweza ukaiona ya kawaida, au wewe unaweza ukazungumza hivi kwa kuhisi kwamba utamfurahisha, lakini ni kauli moja ambayo inakwaza sana, inamfanya mpenzi wako ajisikie vibaya, kwa sababu mara nyingi mtu ambaye unamchukia ni mtu ambaye anatawala sana mawazo yako. Kitendo cha kusema kwamba unamchukia ex wako, hii inamaanisha kwamba bado yupo kwenye akili yako, bado ni mtu ambaye ana nafasi kubwa kwenye moyo wako. Kwa hiyo unapomtamkia hivi moja kwa moja, anasema ni huyu jamaa, ina maana huyu mwanamke mapenzi yote labda ninayompa, lakini bado tu akili yake anamwaza yule yule mtu alikuwa anampa nini? Anaanza kupuuza, umeona eh? Kwa hiyo sasa epuka kusema hivi. Unachotakiwa kufanya wewe kama imefikia hatua ambayo umeachana na mpenzi wako huyo wa zamani, basi jitahidi uweze kumove on, jitahidi uache maisha yaendelee, na unapokuwa na mpenzi mwingine sahau kabisa kuhusu huyo mpenzi wa zamani. Lakini unapoanza kuzileta habari zake kwa namna yoyote ile, huwa ni tatizo kubwa sana. Lakini kauli nyingine ya pili ambayo upaswi kumtamkia mwanaume ni pale utakapoweza kumwambia kwamba kuwa kama mwanaume, kuwa kama mwanaume bwana, na wewe mbona unakuwa kama una maamuzi ya kiume hivi? Wewe mwanaume bwana. Kuna kauli za namna hiyo. Hii ni kauli moja mbaya sana ambayo hutakiwi kumtamkia mwanaume, kwa sababu unapomtamkia kauli ya namna hii huwa inamfanya ajione mnyonge. Hilo swala kitu cha kwanza, sawa. Lakini vile vile inamshushia heshima yake, yani anaona umemshushia heshima, kwa sababu unapomwambia kwamba awe kama mwanaume, asimame kama, au afanye maamuzi kama mwanaume, inamaanisha kwamba yeye sasa ni jinsia gani sasa? Ina maana kwamba yeye ni mwanamke, yani au yani unamchukuliaje? Kwa hiyo hiki kitu wewe unaweza ukakisema kwa kawaida ukakichukulia poa, lakini kwake yeye kikawa na madhara sana na kikafanya hata mahusiano yenu yakaja kuvunjika. Kwa hiyo siku zote jaribu kumwelekeza vizuri kwa upole, lakini usifikie hatua ya kumtoa katika jinsia yake na kumfanya awe na walakini kuhusu jinsia. Umemaanisha nini kusema kwamba awe kama mwanaume au afanye mambo kama mwanaume? Yeye ni nani? Yeye ni mwanamke au yeye ni nini? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kibaya sana. Jitahidi usiweze kumwambia huyo mpenzi wako. Sawa damu yangu. Oh jamani, kabla sijaendelea mbele nizungumze na wewe rafiki yangu ambaye unasumbuliwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tunapozungumzia upungufu wa nguvu za kiume kunakuwa na mambo mengi sana. Labda unawahi sana kufika kileleni, au ume wako unasimama ila legelege, au ume wako umesinyaa, umekuwa mdogo kama wa mtoto. Lakini haya matatizo yote huwa yanasababishwa zaidi na masturbation, mchezo wa kujichua. Kwa hiyo kama ulikuwa umefanya hivyo labda kwa wakati mrefu na umepata athari za namna hii, yapo mazoezi ambayo haya mazoezi basi nitakuelekeza unayafanya vipi. Ukifanya haya mazoezi ndani ya miezi miwili utapata matokeo, utakuwa mwanaume ambaye huna tatizo lolote. Sawa damu yangu. Wewe sio wa kwanza kufanya mazoezi, kuna watu wamefanya na yamewasaidia sana. Kwa hiyo ikiwa unahitaji kuanza mazoezi haya sasa hizi, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755995529. Tuma neno mashine, sawa? Kama unahitaji haya mazoezi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755995529. Namba hii pia iko WhatsApp, kwa hiyo hata ukinicheki upande wa WhatsApp itakuwa inapendeza zaidi. Lakini kuna namba nyingine ambayo ni ya Tigo. Jitahidi uwe na namba zangu zote mbili. Hii pia ni ya kutuma message tu. Tuma message, andika mashine kuja katika nambari ambayo ni 0655 440 263. Tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Ukituma ujumbe wako basi nitakwenda kukusaidia, nitakupatia maelekezo namna gani unaweza ukafanya ili uweze kuwa sawa sawa. Oh jamani, bado tupo tunaangalia maneno ambayo wewe mtoto wa kike hutakiwi kabisa kumwambia mwanaume wako, na ukimwambia basi kwa namna moja au nyingine unaweza ukapelekea hayo mahusiano kuwa hayana afya tena, mnaweza mkaachana muda wowote. Sawa damu yangu. Kitu cha tatu ambacho hutakiwi kumwambia mwanaume ni kumwambia kwamba rafiki yako mzuri. Huyu rafiki yako handsome kweli yani da. Hatari sana maneno haya, unaweza ukasema kweli, labda umemuona rafiki yake, rafiki yake kweli anavutia. Sasa kitendo cha kumwambia huwa kinatengeneza mazingira ya yeye kuwa na hofu, sasa kuwa na wasiwasi kuhusu yeye. Ina maana kwamba huyu ana maana gani kusema kwamba rafiki yake ni handsome? Rafiki yangu mimi ni handsome. Inamaanisha kwamba moja kwa moja umeshamtamani na lolote linaweza kutokea baadaye. Kwa hiyo kauli ya namna hii sasa inaweza ikamfanya mwanaume akahisi kwamba wewe labda ni msaliti, ni msaliti wa waziwazi, ni unamuonyesha usaliti wa waziwazi kwa sababu umeanza kuonyesha kumtamani mwanaume mwingine. Kama rafiki yake yeye ni handsome, inamaanisha kwamba umeshamwashia ile tunasema green light, umemwashia taa ya kijani kwamba hata akija kukuomba vitu fulani fulani utakubali kwa sababu umesha muappreciate yani. Sababu kitendo cha kusema mtu ni handsome, mara nyingi wanawake wanapenda kuona wanaume ma handsome wengine wengi wengi, yani wanapenda hivyo. Sasa ina maana kwamba hata akija labda kukutongoza, ina maana utamkubalia kwa sababu ni handsome. Kwa hiyo neno kauli ya namna hii igeuze kwako, kabla hujaitamka igeuze kwako. Imagine kwamba wewe una rafiki yako, alafu huyo mwanaume akaanza kumwewesekea kwa maneno ya namna hii kwamba hey, alo rafiki yako bonge moja la du, yani da peace kali kinoma, yani kimuona hivi anachanganyikiwa kabisa yani. Mtoto anamsambwanda wo wo, yani anasema wo wo wo, yani mkali kinoma yani da rafiki yako yule hatari sana, utajisikiaje? Sawa. Kwa hiyo kuna maneno ambayo haya utakiwi kabisa kumwambia, na kama hujamwambia geuza uone kwamba utajisikiaje wewe endapo utaambiwa na yeye. Alafu jitahidi sana ukwepe. Lakini kitu kingine ambacho utakiwi kumwambia mwanaume ni kumwambia kwamba thibitisha unanipenda kiasi gani. Hebu nithibitishie unanipenda kiasi gani. Hii ni kauli ambayo inaonyesha kwamba una wasiwasi naye, huna imani naye, au anakosea, kuna vitu anavikosea. Hii inamaanisha kwamba labda upendo wake anaokuonyesha wewe ni sawasawa na sifuri. Kwa hiyo unahitaji kuthibitishiwa unapendwa kiasi gani. Ni neno ambalo wewe unaweza ukalichukulia kawaida, lakini kwake yeye anaweza asilale usiku akajaribu kutafakari kwamba huyu kwa nini anasema kwamba nithibitishe kama nampenda. Kuna nini kakiona? Au haniamini, anahisi labda na mtu mwingine, au labda yeye ameshatoka nje, kuna mapenzi anaonyeshwa huko, anapima na kwangu, anaona kwamba kule nje ndo kuna upendo zaidi, kwangu hakuna. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe maneno unaweza ukaongea ukaona kawaida kabisa, lakini kumbe kwake yeye yanamsumbua, na mwisho siku anaweza hata akakuacha kwa sababu ya neno la namna hii, inaweza likawa kero kwa upande wake. Sawa damu yangu. Lakini neno lingine ambalo utakiwi kabisa kumwambia mwanaume ni kumwambia kwamba unajua unanifanyaga nimkumbuke ex wangu. Kwa wanawake mna maneno mabaya ujue. Wanawake mna maneno yanakera sana. Yaani unajua sometimes kwa maudhi yako unayonifanyia unanifanya mpaka namkumbuka Juma au namkumbuka Rashidi. Jamani, kumzungumzia mpenzi wako wa zamani kwa mazuri au kwa mabaya ni vibaya. Ili kuepuka yote haya au kuepuka athari zinazoweza kuletwa na ex wako, ni kwamba hutakiwi kugusia kabisa habari zake pindi unapokuwa katika mahusiano mapya. Unapomlinganisha, hii tunasema ni kumlinganisha sasa, kwamba unafanya akumbuke, ukumbuke. Ina maana kwamba yeye kuna vitu anavifanya ambavyo ni vibaya, lakini yule mpenzi wako wa zamani ni bora kuliko yeye. Ukisema hivi sasa utaona sasa bora ukaendelee naye tu. Sasa mimi unakuwa na mimi wa nini kama bado kuna unasema kwamba yule mpenzi wako wa zamani unamkumbuka, naye sasa kawe naye. Kwa hiyo utashangaa anakususa tu, lakini ni kutokana na kauli zako, maneno yako ambayo anaongea, inaweza ikawa kero kwake. Lakini kitu cha sita au neno la sita ambalo hutakiwi kumwambia mpenzi wako mwanaume, mwanamke, yani hutakiwi kumwambia mwanaume ni kumwambia shut up, nyamaza wewe, hebu nyamaza.
Pale ambapo anakuwa ana kitu cha kuzungumza. Kitendo cha kumnyamazisha inamaanisha kwamba hauko interested na mawazo yake, yani huvutiwi na mawazo yake, au tuseme kwamba maoni yake ambayo anayatoa haya hujapendezwa nayo, kwa hiyo unamnyamazisha. Lakini kitu kingine hii ni disrespect, ina maana kwamba haumuheshimu. Kitendo cha kumwambia kwamba anyamaze, shut up, haijalishi kwamba huwa unasema labda kwa hali ya utani. Kwa hiyo kuna wengine sometimes unatuchukulia kama utani hivi, shut up, anaanza kuongea tu shut up. Siku zote nikwambie kwamba mwanaume huwa tuna asili ya kutaka kuonekana kwamba yani tuko juu, sisi ni kichwa tunasema, sawa. Kwa hiyo mwanaume kama mwanaume huwa anafurahi zaidi anapoheshimiwa na mwanamke, lakini vile vile huwa anafurahi zaidi anapoona kwamba anasikilizwa, na kusikilizwa ni raha sana. Kwa hiyo kama anazungumza, mwache aongee mpaka mwisho. Hata we mwenyewe ukiwa unazungumza afu mtu akakukata, kuna namna fulani ambayo unajisikia vibaya sana, unajisikia kero kabisa, na unaweza hata usizungumze tena. Sasa unapomkatisha namna hii inaonyesha kwamba humheshimu kabisa, yani anaongea, anachokiongea yeye ni pumba, kwa hiyo hutaki kumsikiliza. Kwa hiyo ukifikia hatua namna hii au ukitumia maneno ya namna hii, basi tambua kwamba kuna hatari kubwa sana ya kuvuruga hayo mahusiano. Inawezekana neno hili ulitumia, jitahidi basi hizi hakikisha kwamba unalifuta kabisa na linakaa mbali na ulimi wako, kwa sababu ni neno la hatari dogo tu, lakini linaweza likaleta madhara makubwa sana katika mahusiano yako. Anyway, umesikiliza darasa la leo, unaweza ukaniambia kwamba ni neno gani au ni maneno gani kati ya haya ulishawahi kuteleza ukamwambia mpenzi wako, huyo mwanaume wako, ukamwambia maneno hayo. Ni neno gani kati ya hayo sita ambayo nimekutajia? Unaweza ukashare na mimi moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, yani Juma Ngoma PF. Andika tu hapo kwenye comment kwamba ni neno gani kati ya haya maneno niliyokutajia uliwahi kuteleza ukamwambia mpenzi wako. Wewe chunga sana, hakikisha kwamba urudi tena kwa sababu ni hatari kwelikweli. Anyway, baada ya kumalizana na hilo darasa, twende moja kwa moja nizungumze tena na wewe rafiki yangu ambaye una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Jamani, tatizo hili limekuwa kubwa sana, lakini sababu ni nyingi. Sababu imekuwa labda ni vyakula, mtindo wa maisha tunaoishi, lakini vile vile wengine tunajaribu wenyewe kwa kufanya masturbation, kujichua. Sasa kuna athari ambazo huwa zinatokea ambazo zinakuonyesha kwamba una upungufu wa nguvu za kiume. Labda una mume wako unasimama, mume wako ila legelege, lakini pia inawezekana kwamba unawahi sana kufika kileleni au mashine yako imesinyaa na kuwa ndogo kabisa. Hii yote ni upungufu wa nguvu za kiume na sometimes ni aibu sana inapotokea. Najua unajua kwa sababu unapitia hali hii. Kuna mmoja ananiambia kwamba bwana, mimi mke wangu anataka talaka kabisa. Anataka talaka kwa sababu ndio hivyo mambo hayaendi sawa sawa. Sasa kuepuka yote haya, yapo mazoezi ambayo nikikuanzishia program itakusaidia kabisa. Ikiwa unahitaji haya mazoezi saa hizi, andika neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba hii pia iko WhatsApp, kwa hiyo tukinicheki upande wa WhatsApp inakuwa inapendeza kabisa. Lakini unaweza kutumia namba yangu nyingine ambayo ni ya Tigo hii. Andika neno mashine kuja 0655 440 263. Mashine kuja 0655 440 263. Katika mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram ni follow natumia Juma Ngoma PF, na YouTube pia natumia Juma Ngoma pf, sawa sawa. Kwa hiyo ukinifuata kokote basi utakuwa unapata kila kitu kwa uzuri kabisa. Hadi wakati mwingine tena, mi hapa ni Juma Ngoma, niseme bye bye na asante kwa kunisikiliza.